Process.
Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa muda wako. Asante sana. Matangazo haya yataendelea tena kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3 pale mtazamaji, maanake saa hizi tumekamilisha ule mkumbo wa Kiswahili, lakini kuanzia mwendo wa saa 3 ungana nasi tena, wanahabari wenzangu watakuwa hapa kwa lugha ya Kiingereza, watakuwa wanaendeleza mjadala ambao tumeuachia hapa, kwa sababu huo ndio muda tulikuwa nao. Shukrani za dhati kwa kiongozi wa taifa.
Ala, kwani bado iko tena maneno?
Iko maneno mheshimiwa, hatujamaliza. Hatujayamaliza. Nitakusihi tu tulie.
Tena saa 3?
Tutaanza tena saa 3. Tafadhali.
Haya basi nitakuwa hapa.
Asante kabisa kwa niaba ya wenzangu.
Pia saa moja ilikuwa ya mahasla.
Kwa niaba ya wenzangu wanahabari ambao tumeweza kufanikisha mpango huu na vile vile wasimamizi wenzetu ambao wamesaidia sana kuhakikisha kwamba matangazo haya yanakufikia nyumbani. Mtazamaji mpendwa, usiende mbali. Kwenye muda usiokuwa mrefu wenzetu kwa lugha ya Kiingereza watachukua usukani washike pale ambapo tumeachia, ili pia wewe upate angalau kupata mawili matatu kuhusiana na kile kinachoendelea katika serikali hii ambayo ndio inaendeleza miradi mbalimbali ya serikali. Mimi naitwa Ali Manzu, tukutane tena kwenye muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.
And Mr. President, we want to talk about some five key issues. First of all, the cost of living and the state of the economy. We'll also speak about education. We'll speak about governance and politics. We'll also speak about pre-election pledges. And also we'll speak about security, both locally and internationally. And we thank you for making time to have this conversation with us. Let's get started, because at this moment, we remember hearing you on the eve of the transition of the year between 2022 and 2023. And you spoke about a conversation the country will have in 3 months' time about the cost of electricity. We look at how much one has to pay. If you, for instance, you have a bill, you pay 4,000 shillings, and you get your units, about 152 units, you find that 30% is going to fuel energy charge. You also find that the token amount is only 47%, actually less than half the amount that you're paying. And also remember, recently there was a report, a task force by your predecessor that came out and saw that we're paying so much for the cost of energy. Even if you have this conversation in 3 months' time, what will change?
Cost of living sum is a sum total of many things. It's not just energy, right? It's a combination of, in fact, the biggest contributor to the cost of living is the cost of food.
But Mr. President,
And we have a complete secretariat, including even a call center that makes sure that citizens can...
And that is good, Mr. President. Allow me to interject you. But regulations of your own government say that a board shall be constituted.
Yes.
In fact, the board has to be appointed by you, the President.
Yes.
The secretariat shall be appointed. The administrator will be appointed by that board. Now you're using the board of KNEST. How do you explain?
KNEST, actually, the Hustler Fund is a product of KNEST. You know, that's how we developed it, you know.
Okay, Mr. President, let's make progress and talk about security situation in the country. And recently we had some sentiments from the new Inspector General that you appointed. He was talking about the police and defending themselves. We also had the Deputy President, Rigathi Gachagua, saying that the police must protect themselves, do not provoke them. And this is coming at a time that it's just over 100 days that you said that there will be no extrajudicial killings in this country. So when IPOA comes and complains, then they're called busybodies by officers that you've appointed. How do you explain that? And what is the agenda of the government moving forward to ensure that there will be no such kind of activities?
Let me repeat, for the avoidance of doubt, there will be no extrajudicial taifa letu la Kenya.
Mheshimiwa Rais, umezungumzia hakikisho lako kwamba gharama ya maisha hapa nchini huenda ikapungua ikiwa watu watarudia katika masuala ya kukuza chakula na kadhalika. Lakini nafikiri unafahamu, na ni katika serikali ambazo zimepita, nyingine ambazo zote umeweza kuhudumu, ni kwamba wakulima wanalima. Chukulia mfano wa Trans Nzoia, Uasin Gishu na kadhalika. Lakini wanafanya vile kwa ugumu wa kwamba serikali haizingatii mahitaji na masumbuko walionayo. Kwa mfano katika kununua pembejeo, iwe ni mbolea, iwe ni katika kukodesha mashamba ambayo ni ya kulimia, iwe ni katika kutumia vifaa. Na mara nyingine hasara wanayopata kutokana na hali mbaya ya anga.
Mara nyingi imekuwa kwamba serikali inatoa mwongozo wa bei ya mkulima kuweza kuuza mahindi yake pasi na kuzingatia au kujali matatizo aliyopitia mkulima. Sidhani kama hilo limeweza kuzingatiwa kwa sasa, na iwapo hakikisho lako kwamba tutakaporejea katika uzalishaji kwamba wakulima wote ambao walikuwa wamefifia moyo katika kuzalisha watarejea katika hali hiyo, maanake matatizo ni yale yale mpaka kufikia sasa ya gharama ya mkulima kuweza kufikia bei anayotaka. Inafika kiwango ambapo serikali zilizotangulia zinatishia na zinachukua hatua kuagiza mahindi kutoka nje pasi na kujali mavuno kutoka kwa wananchi wa hapa nchini.
Jua.
Mheshimiwa, hoja yangu kuu katika hazina hii ya Hustler Fund, na ni hoja ambayo imewakera pia hata wakosoaji wako, ni kwamba hazina hii fedha zake zinatoka wapi? Ikikumbukwa kwamba bunge halikuidhinisha utoaji wa fedha hizi, bajeti ambayo ilisomwa mwaka uliopita bado ikeli kutumika na haikuzingatia kuwepo kwa Hustler Fund. Ikiwa fedha hizi hazijulikani zinatoka vipi, basi kule zinakorudi zinarudi wapi? Huoni kwamba hilo ni jambo halijaeleweka na linaweza kutia hofu kuhusiana na jinsi zinavyotoka na jinsi zinavyorejeshwa?
Ndio mimi niko hapa kueleza.
Niongeze hili, kuna wale ambao wanasema zile savings ambazo wanakatwa hawawezi kuzifikia. Ziko wapi hizi fedha?
Very good. Now, Hustler Fund tulitengeneza regulations kisheria, tukaifanyia public participation kisheria, tukaipeleka bunge kisheria, ikapitishwa na bunge. Hustler Fund. Hakuna kitu imefanywa kinyume na sheria, kwa sababu hii ni pesa ya umma, serikali.
Mheshimiwa Rais, katika serikali iliyotangulia ambayo wewe ulikuwa naibu rais, ulianzisha mpango wa kukodi vifaa vya matibabu katika serikali za kaunti, mradi ambao ulikuwa wa fedha nyingi. Kufikia sasa serikali za kaunti zinagharamika shilingi milioni 200 ambazo zinatwaliwa moja kwa moja kutoka hazina ya kifedha kwa sababu ya vifaa vile. Masikitiko ni kwamba vifaa vile viliwasilishwa katika serikali za kaunti wakati haziko tayari kutumia vifaa vile, hazina rasilimali, hazina wauguzi ama wataalamu wa kuzitumia. Tueleze kinagaubaga, maanake tunafahamu kwamba pia katika serikali hii fedha zile bado zinachukuliwa na hazina. Zinatumika kufanya nini? Maanake miaka 10 baadaye kuna serikali za kaunti ama kaunti ambazo mpaka sasa hivi vifaa vile havitumiki na hakuna wataalam. Je, ingekuwa bora fedha hizo zingetumika katika kuelimisha hawa wataalam waweze kutumwa katika zile serikali za kaunti?
Wacha nikueleze Nimrod ya kwamba ni kweli kiasi yale umesema, asilimia 10, 15 ya makaunti walikuwa na matatizo ya matumizi ya zile vifaa, lakini asilimia karibu 80, 85 ya counties, mimi mwenyewe nilienda kuzi launch, kama ni ICU, kama ni radiology, kama ni zile vifaa ya renal units ambazo tulitengeneza. Na mwaka huu niliita Council of Governors na nikawaambia hii mpango tunaisitisha.
Pengine kwa kifupi tu Mheshimiwa Rais, uweze kufafanua huu mkataba kama ulikuwa udumu muda gani? Maanake kuna wengi watahoji kwamba kulipa shilingi milioni 200 kwa miaka 10 iliyopita kwa vifaa ambavyo.
Unajua sasa ile ilikuwa ni miaka 8 nafikiri, I don't have the exact number, lakini hiyo muda imeisha. It was one of them was expiring, I think, in September. The other one is expiring on 31st. It expired on 31st of this month. So that contract is over. Hiyo mkataba sasa imeisha. Ile tunafanya saa hizi ni extension, lakini hiyo extension ni county by county wenyewe kusema tunataka extension ya hii facility kwa sababu inatusaidia, tunataka extension ya hii facility kwa sababu inatusaidia. Na tumekubaliana pia ya kwamba hiyo extension lazima ikuwe negotiated, ya lazima kuwe na makubaliano mapya pale. Kama ilikuwa inalipwa shilingi 100, tu negotiate kwa sababu sasa equipment tuko nazo, ipunguzwe kama itakuja nusu ama itakuja kiwango ya chini kuliko nusu. Mimi nimesema counties, wizara na wale ambao tuliagiza hizo vifaa kutoka kwao waketi chini waamue, na kila county is sign off, ili wakati pesa zao zinakatwa ni wao wenyewe wameamua Zikatwe. Na tutahakikisha ya kwamba katika hii program yetu ya universal health coverage tunawaleta counties ndani ya hiyo mpango, ndio delivery ya government services. Na tutaketi, nitakuwa na retreat kwanza na serikali ya kitaifa kesho na kesho kutwa na Saturday, kwa kuhamasisha kila mtu waelewe ni vipi tutadeliver ile mpango Wakenya walituchagua tuitimize. Alafu baadaye nitaita katika hiyo retreat pia tuko na sehemu ya karibu masaa 3 hivi ambayo tutaketi chini na leadership ya ma counties, the county leadership, wale machairman wa different sectors ya counties, tukubaliane mpango wetu itaendelea vipi sambamba na ile ya counties. Alafu baadaye mwezi huu nitaketi chini na county governors wote tukubaliane, kwa sababu serikali ya Kenya ni serikali.